Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakuletea mezani ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa tukienda kumwongelea Freeman Elikaeli Mbowe, ambapo ifahamike siku ya leo kupitia mkurugenzi wa mashitaka nchini DPP amemfutia mashtaka yote ya kuhujumu uchumi na ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika Mahakama Kuu ya Tanzania division ya makosa ya rushwa na uhujumu kwa sababu hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakufikishwa mahakamani leo kwa sababu mshtakiwa wa nne Freeman Mbowe ni mgonjwa kwa mujibu wa taarifa ya afisa magereza. DPP ameondoa mashtaka hayo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo nambari 16 mwaka 2021, ambapo washtakiwa leo walipaswa kuanza kujitetea. E bwana, hiyo ndiyo taarifa kubwa ambayo tumeweza kusogezea mezani siku ya leo, ni kuhusiana na Freeman Mbowe na wenzake kuachiwa huru, na Mahakama Kuu imewachia huru mwenyekiti wa Chadema Taifa pamoja na wenzake watatu walikuwa wakikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Pia jaji kaagiza vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani wakati wa kesi navyo kuachiwa. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema Freeman Elikaeli Mbowe kuachiwa huru siku ya leo. E bwana, kama ni mdau, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Freeman Elikaeli Mbowe kuachiwa. Kwa upande wako unaongelea vipi? Nenda kadondoshe maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.